Kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava bila kulitaja jina la kapteni wa game Gardner G. Habash. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi Kapteni Gardner G. Habash. Asanteni.
Asante, asante Joh Makini kwa ajili ya kuzungumza. Naomba nikaribishe marafiki wa 777 kwa niaba ya marafiki wa 777, karibu kwa ajili ya kuzungumza. 7.
Egemea, tuvuke pamoja.
Ndugu wanafamilia ya Clouds FM, ndugu waombolezaji wote mlio hapa, viongozi wa chama na serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ndugu zangu, mimi kwanza sikutarajia kwamba nitakuwa na nafasi ya kusema, kwa sababu yale aliyozungumza rafiki yangu ndugu yangu Steve Nyerere yalikuwa yanatosha sana. Nikiongeza nitakuwa na haribu. Lakini kwa kuwa nimepata nafasi ya kusema, nami nichangie tu kidogo kwa kusema kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha na baraka ya ndugu yetu Gardner G. Habash. Gardner ni rafiki yangu wa muda mrefu, ni rafiki yangu wa muda mrefu, lakini pia leo jana nime find out kwamba pia ni age mate wangu. Mwaka aliozaliwa yeye ndio nilozaliwa mimi. Kwa hiyo nimepoteza age mate, nimepoteza rafiki, lakini nimepoteza na mtani wangu. Wiki moja iliyopita nikiwa na rafiki yangu mwingine nilipata nafasi ya kwenda kumtembelea pale hospitali. Nilipomkuta tulipiga story vizuri sana tu, na sikuwahi hata kudhani kwamba eti baada ya siku chache zijazo nitapokea taarifa ambayo nilizipokea juzi, kwa sababu tulizungumza tukataniana sana, na nikamwacha akiniambia baada ya siku mbili atatoka kurudi nyumbani. Hivyo taarifa hii ilinishtua mimi sana, lakini pia na marafiki wote ambao tulikwenda pamoja kumtazama Gardner. Nisiongee sana, niishie kwa kuzidi kuwapa pole tena familia, hasa Karin na mama Karin ambayo jana tulikuwa pamoja pale nyumbani, na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zake awatie nguvu na awatie subra katika kipindi hichi kigumu sana. Niwaombe sana mumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Kwa sisi Waislamu tunasema inna Allah ma'asabirina, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana, shukrani.
Inaonyesha kwamba Gardner G. Habash alikuwa mtu very social. RG Brothers ni social gathering na wanachama 46 imesajiliwa na Gardner alikuwa ni mwanachama pale. Mimi ni msemaji wa hiyo RG Brothers. Mwenyekiti wetu Faruk Bagoza amenituma kutoa salamu za pole. Kwa bahati mbaya anaumwa, lakini ukiacha maisha ya kazi, Gardner alikuwa anashirikiana na jamii kwa mambo mengine mengi tu, na mfano hai ni hichi chama cha RG Brothers. Kwako Karen na familia, poleni sana. Clouds Media Group again, poleni sana, na kwa Captain Gardner G. Habash, rest in peace. Asante sana.
Jina la Bwana lihimidiwe. Assalamu alaikum. Kwa niaba ya Global Group nasimama hapa kuwapa pole wanatasnia wenzetu Clouds Media, wafiwa, wanafamilia na haswa mwanaye Karen. Sisi tunaungana na wanamidia wenzetu katika kipindi hichi cha maombolezo, na hakika tumepata pigo kama wanatasnia kwa sababu Gardner alikuwa miongoni mwa watangazaji mahiri wenye kipaji lakini na wenye uwezo mkubwa ambao kama ambavyo wamepita wasemaji wengine wanatambua hicho kipaji alichokuwa nacho.
Na haswa katika tasnia ya matangazo. Tunapozungumzia masuala ya jingles, haswa kwa sisi watu ambao tulikuwa tunaandaa pia matamasha, tulikuwa tunafurahi sana pale ambapo jingo inatengenezwa na Gardner. Kwa hakika tumepoteza hazina, lakini hatuna kitu cha kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo ni safari ya kwetu sisi sote, na sisi ambao tunabaki tunatakiwa tuchukue somo kama vijana, lakini pia vile vile kama binadamu ambao tunaishi na kufa, kwamba tutakapoondoka tunaacha nini na huko tunakokwenda tumejiandaa na nini. Poleni sana, na tunawatakia Mwenyezi Mungu na familia awapeni nguvu na moyo wa subira katika kipindi hichi kigumu. Asanteni sana.
Asante.
Habari za mchana. Kwanza sijui hata kitu cha kuzungumza nianzie wapi, kwa sababu sikuwa nimejipanga na wala sikuwa nimetegemea siku ya leo tafikia hapa tulipo kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu, lakini nishukuru tu kwa kila mmoja aliyofika kushiriki hapa, na tuendelee kumwombea aweze kupumzika kwa amani.
Asante Lady JD kwa ajili ya salamu hizo fupi. Naomba nitambue uwepo wa Waziri Sam, msaidizi wa Mheshimiwa Rais, katibu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutambue uwepo wako. Naomba nitambue uwepo wa Bakari Machumu, tunashatambua uwepo wako.
Habari za mchana. Kwanza sijui hata kitu cha kuzungumza nianzie wapi, kwa sababu sikuwa nimejipanga na wala sikuwa nimetegemea siku ya leo tafikia hapa tulipo kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu, lakini nishukuru tu kwa kila mmoja aliyofika kushiriki hapa, na tuendelee kumwombea aweze kupumzika kwa amani.
Asante Lady JD kwa ajili ya salamu hizo fupi. Naomba nitambue uwepo wa Waziri Sam, msaidizi wa Mheshimiwa Rais, katibu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutambue uwepo wako. Naomba nitambue uwepo wa Bakari Machumu, tunashatambua uwepo wako.